Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, habari za wakati huu, na ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika studio za Huduma ya Ukombozi TV leo Jumatano nzuri kabisa ya tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Langu jina naitwa Imani Michael, karibu katika kipindi cha Matukio na Ukombozi, na kumbuka kwamba katika kipindi hiki huwa tunaangazia taarifa mbalimbali na kuangazia matukio mbalimbali ambazo zimechukua nafasi, hususan tukianza kuangazia ukumbini. Jana ilikuwa Jumanne na ilikuwa ni ibada kubwa kabisa mtazamaji, ilikuwa ni ibada ya kukabidhiwa funguo. Maelfu kwa maelfu ya watu wamekabidhiwa ufunguo siku ya jana, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, na hakika mambo yalikuwa makubwa sana, operation ilikuwa kali sana, wengi wamefunguliwa, wengi walitolewa katika vifungo, na nataka nikupeleke moja kwa moja kwanza kabisa ukaone shuhuda ambazo watu wa Mungu wametendewa pindi walipofika katika Huduma ya Ukombozi. Utashangaa mtazamaji, kama hujawahi kufika Huduma ya Ukombozi, basi ni muda wa kuchukua hatua na kuweza kufika, kwani maelfu kwa maelfu wamekuwa wakitendewa. Karibu katika kipindi cha Matukio na Ukombozi, na tunaanzia katika kipengele cha shuhuda, mara baada ya kutazama shuhuda hizi chache kubwa na nzito ambazo Mungu amewatendea watu hawa, basi utakwenda kutazama yale yaliyotokea siku ya jana mtazamaji, jinsi watu walivyotolewa katika vifungo mbalimbali. Mimi ni Imani Michael.
Mshukuru Mungu kwa sababu kuna siku moja pastor aliniombea, akaniambia nivue viatu nipite hapo madhabahuni.
Ndio.
Nilikuwa kuna changamoto nimepata kazini, kwa nikawa nimeondoka. Alivyoniombea tu nilipopita madhabahuni, nikakuta miss call ya kazini, wananiita wananiambia
Baada ya kushuka tu madhabahuni, pigia Yesu makofi mazuri.
ndio. Wakaniuliza kwa nini umeondoka kazini, basi nikaelezea changamoto ambayo inanikuta. Wakaniambia kwani yule ndo bosi wako, rudi kazini. Hicho pia napenda kumshukuru Mungu. Kingine namshukuru Mungu kwa sababu ya kibali ambacho ananipa. Nilimwomba mtumishi aniombee kazi ya udereva, maana mimi ni dereva. Kila ninapokwenda kuomba kazi napata kibali. Kila mtu ananiambia leta barua utapata kazi.
Ndio.
Hata afisa mwajiri ambao niko naye kwenye kazi ambayo naifanya kaniambia atanitafuta, atanifuata kwenye mashine ambazo nazofanyia kazi, ataniingiza kwenye udereva.
Ndio.
Kikubwa hicho na napenda kumshukuru Mungu.
Sifa na utukufu ni kwa Ndio.
Anaumwa, huyu alikuwa anaumwa akawa amebadilika macho yakawa ya kijani, pamoja akawa anapata mkojo wa kijani. Nikampeleka hospitali, nikaenda nikapewa dawa, nikaja nikaenda tena, wakaniambia mtoto ana shida ya ini.
Ili.
Ndiyo. Nikamleta hapa, namshukuru Mungu, Maili alimwombea pamoja na mtumishi hapa. Kutokea hiyo siku alipomwombea mtoto wangu, alipona siku hiyo hiyo. Nilipomtoa nje, akaniambia mama, nataka kukojoa. Nikamwambia kojoa. Alipokojoa alipata mkojo wa kawaida, na nilivyorudi niliambiwa hana hilo tatizo tena.
Hakuna tena tatizo la ini. Pigie Yesu makofi mazuri.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Unawaambia nini wanaokutazama na
Mwaka huu mtanitambua. Nikazishusha shimoni, shimo la choo. Nikasema sasa mtaona. Yaani haijaisha wiki mbili, mabomu yanayolipuka ni hatari kuliko yale alikuwa analipulia kwangu. Yaani nimemwona Mungu akijibu mara 7. Kweli Bwana Ukombozi, tusijipiganie sisi, tumwache Mungu maana anapigana juu ya adui zetu.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ushuhuda wangu wa pili, tunamshukuru Mungu, tulikuwa na kaka yetu mmoja tu. Tumekuja hapa madhabahuni, namwambia Mungu tuangalie, maana sisi kwetu tuko watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Mungu ametupa mwali, na mbali na mwali ametuletea mwali mwenye mjukuu mtarajiwa. Tunamrudishia sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.
Wanaume mpo? Wanaume.
Sumbuliwa na tumbo. Nilivyoenda kwa dokta akaniambia na vidonda vya tumbo.
Ndio.
Lakini sikuchukua dawa, nikaja kwenye maombi Jumamosi, nikamwelezea mtumishi, mtumishi akaniambia nenda chukua uzao wa mzabibu. Akauombea akaniambia niende ninywe. Nimekunywa mpaka sasa hivi tumbo limeshaachia kabisa, nimeshapona.
Hakuna tena cha vidonda vya tumbo. Pigie Yesu makofi ya juu.
Ushuhuda wa pili, Wiki iliyopita mama yangu kule nyumbani kijijini alianguka.
Ndio.
Na mama yangu ni mzee sana.
Ndio.
Alipoanguka ni dokta akaenda kuitwa, maana hawezi kupakizwa kwenye pikipiki apelekwe kwa dokta. Dokta ikabidi akaletwe yeye aje nyumbani.
Ndio.
Alipokuja nyumbani akaangalia ule mguu, akampa dawa za maumivu, akashauri kwamba huu mguu unavyouona lazima ukapigwe x-ray. Unaonekana kama labda umevunjika au mfupa umepasuka. Kwa hiyo lazima ukapigwe x-ray. Mimi nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu ndio hiyo siku ya Jumamosi nikawa niko kwenye maombi huko, nikachukua vifaa vya imani, vitendo vya imani. Nikachukua mafuta, nikachukua fruto, nikachukua chumvi na maji. Nikaenda navyo nyumbani. Nilipofika navyo nyumbani siku ya Jumapili, akapakwa yale mafuta, akanywa fruto. Cha ajabu nikatoka sasa sikumkuta baba, ikabidi nikamtafute baba yuko wapi. Nilivyorudi nikamkuta mama yuko jikoni. Nikamwambia umetokaje? Maana nilipopigiwa simu alikuwa anabebwa kama mtoto hivi, anapelekwa toilet, anarudishwa ndani, analazwa kitandani. Sasa cha ajabu alipopakwa yale mafuta tu nikaenda nikarudi huko jikoni. Nikamwambia nani amekuleta huko jikoni? Akasema nimetoka mwenyewe. Nikamwambia umekanyagaje na mguu? Nimeambiwa uweze kukanyaga. Akaniambia nilivyopakwa yale mafuta nimesikia mguu unakuwa wa baridi. Nikasikia umekuwa mwepesi. Nikatoka kuchechemea, nikaja mpaka jikoni. Nikasema siondoki mpaka nisubirie nione huu mguu kama kweli ni kupiga x-ray, ili nisije nikaondoka nipigiwe simu. Cha ajabu jana ametoka nje anatembea mwenyewe kabisa kabisa.
Wangapi wapenzi wa vifaa vya kiroho? Wapenzi wa vifaa vya kiroho hapo? Na naachilia moto zaidi kwenye vifaa vya kiroho. Haleluya.
Na leo nimepiga simu kama anaendeleaje, nikaambiwa mama anatoka mwenyewe, anaenda toilet, anaenda bafu mwenyewe.
Kwa njia ya mauti, iliyokaa kwa njia ya mauti inapigwa vikali, inapigwa vikali. Iliyokaa kwa njia ya ukichaa, iliyokaa kwa njia ya ukichaa, iliyokaa kwa njia ya ukichaa, hiyo madhabahu inapigwa, hiyo madhabahu inapigwa. Iliyokaa kwa njia ya chuma ulete, iliyokaa kwa njia ya madeni, iliyokaa kwa njia ya kukosa ajira, hiyo madhabahu ya kufuli kwa jina la Yesu aliye hai. Inua juu. Hebu simama tu. Kuna kazi zipo hapa.
Kaka waambia wamgeuke Yesu, wakaondoka hata hawakumwaga. Walimtinga.
Ala. Angalieni kitu kinachotokea hapo mlipo sasa. Naona eh? Kuna mtu anaweza kukusaidia? Yupo? Yupo? Eh? Yupo? Eh?
Sioni.
Yupo? Hauoni? Haya, fukua majina ya ndugu zake haraka. Fukua majina ya ndugu zake. Fukua majina ya ndugu zake haraka. Fukua haraka. Fukua haraka. Fukua haraka. Nenda ardhini. Nenda ardhini. Mwache tu. Nenda ardhini. Nenda ardhini. Nenda. Nanchezea Samueli wa kwanza 5:7. Nenda ardhini. Haya, fukua haraka. Fukua miaka yao na majina yao. Haraka. Na mikono yote. Kwa majina?
Haraka.
Na mtazamaji, bila shaka utakuwa umebarikiwa sana na kipindi hiki cha Matukio na Ukombozi wakati kama huu. Mimi niendelee kukutakia wakati mwema, nikwambie kwamba safari ni kuelekea Kitefu tarehe 15 mpaka 17, ni siku 5 za moto. Mtu wa Mungu Prophet Rabi Lekio alitangaza siku ya jana kwamba ni wiki ijayo Jumatano mpaka Ijumaa itakuwa ni wiki ya kuwasha moto, tarehe za kuwasha moto, siku 3 ya kuwasha moto na siku 3 ya kuwateketeza wachawi pale Kitefu. Nikwambie tu kwamba jiandae kwa ajili ya kongamano hili kubwa kabisa la Operation Komboa Familia sehemu ya 5, na safari hii Kitefu tunakwenda